Islam, Qur'ani tukufu inatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ameangamiza zaidi ya watu 100,000 katika vijiji 7 vya watu wa Nabii Lut alayhi salam. Katika Qur'ani hilo limetajwa, katika Uislamu limekuja, hata katika dini za wengine limekuja. Sodoma na Gomora, ardhi zilibebwa nzima nzima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, adhabu yangu ilipowafikia nikafanya kuwa juu kuwa chini na chini kuwa juu. Wanawachuoni wafasiri wa Qur'ani akina Ibn Kathir wanasema vijiji vimebebwa na ncha ya bawa moja katika mbawa 600 za malaika Jibril alayhi salam. Ncha tu amezibeba zote, akazibeba juu karibia na mbingu ya kwanza. Malaika wanaoishi mbingu ya kwanza hawana habari ya kuwa duniani pana kasheshe. Jibril alayhi salam, komando wa malaika wote, anaangamiza vijiji 7. Alipoyabeba hivi, wakulima wanalima na hawajui kama ardhi yao imebebwa. Mbwa wanabweka hawajui kama wako juu juu. Jogoo anawika hawajui kama wako juu juu. Malaika wa mbingu ya kwanza wakasuka, wakasema mbona kelele za jogoo zinatufikia kwa urahisi? Mbona mbwa wanabweka tunasikia kuliko siku zote? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kulikuwa na nini hasa? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri kiasi ambacho malaika wanaoishi mbingu ya kwanza wakapatwa na mshangao? Walistaajabu kweli kweli. Kubweka kwa mbwa wa ardhini kunasikika kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Kuwika kwa jogoo wa ardhini kunasikika zaidi kuliko siku zote, bali hata punda waliokuwa wakipiga kelele, bali pirika zote za ardhini zinasikika. Malaika hawajui ya kuwa Allah aliwatuma wawili tu, Jibril alayhi salam na mwenzake Mikail. Tena Jibril namna anavyotisha, aliingia katika vijiji vya watu wa Nabii Lut waliokuwa wakipenda zaidi wanaume kuliko wanawake. Jibril alayhi salam na mwenzake Allah akawageuza wakawa vijana wa kiume wazuri kweli kweli, zaidi ya mahensam. Nabii Lut alayhi salam akaanza kujisikia vibaya kwamba hawa wageni wangu wameshaumia. Jibril anacheka tu, Lut hajui kama huyu ni malaikatur Rahman. Nabii Lut alayhi salam alikuwa ni mkarimu kweli kweli, lakini hakuna siku alikuwa hatamani kupokea mgeni wa kiume kama kisiku hiyo. Malaika wakafika ndani katika umbile la kibinadamu. Aliyekuwa na habari ya kuwa huyu ni Jibril na huyu ni Mikail na wanakwenda kuangamiza vijiji 7 vya watu wa Nabii Lut, alikuwa Nabii Ibrahim alayhi salam peke yake. Maana wakati wanaelekea kuangamiza walipita kwa Ibrahim kumpa bishara njema, sasa ombi lako la kupata mtoto limekwisha itikiwa, mke wako mtu mzima miaka 80 leo anapata hedhi, mambo yatakuwa mazuri. Kisha wakamwaga, tunakwenda kuangamiza vijiji 7 vya Lut, vya watu wa Nabii Lut. Nabii Ibrahim akasema inna fiha Luta, mnakwenda kuangamiza vipi wakati Lut yuko mule ndani? Malaika wakamjibu nahnu a'lamu biman fiha, tunajua sisi nani yumo nani hayumo, tuachie, si kazi yako, sisi tunakwenda kuangamiza huko. Ndugu zangu, mke wa Nabii Lut aliwasha moto kwamba ishara ya kuonyesha wachumba wametinga katika nyumba ya mume wangu. Mwanaume anaitwa mchumba kwa taarifa yako.
Na tunakoelekea, wanaume msiposimama kweli kweli mtaitwa wachumba. Msipoonyesha wanaume wenu, urijali wenu, mtaitwa wachumba na nyinyi. Moto ukawaka, watu wanaume wale mafisadi wakaizunguka nyumba ya Nabii Lut. Lut akaleta chakula kwa watu wake wawili, wageni wake, vijana wazuri kupita maelezo. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, wakawa wanakiangalia kile chakula tu. Alipoona hawataki kula, Lut hapo ndo machale yakaanza kumcheza, akapatwa na hofu, hawa watakuwa si watu wa kawaida. Wakawa hawali tu, wewe unametea mgeni kondoo mzima alafu hali anakuangalia tu. Sukuma mlango ni kusukume, watoe hao. Akasema jamani, na mabinti wengi wazuri, mkitaka nawaozesha. Wakasema wewe unajua kwamba sisi ubovu wetu sio watoto wa kike, ubovu wetu ni watoto wa kiume. Lut mpaka anatamani, mpaka anatamka maneno mazito, la tukhzuni fi dhaifi, msinifedheheshe, msinihuzunishe juu ya wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hamna hata mtu mmoja mwenye hikma katika nyinyi? Wanamjibu innaka ta'lamu ma nurid, wewe unajua sisi tunataka nini. Ndugu zangu, wanavunja ule mlango, Nabii Lut anakwenda kuzuia mlango. Jibril ndipo aliposimama akamwambia, niachie mimi, mimi ni Jibril na huyu ni Mikail. Muda time ya kuangamiza alfajiri, muda hujafika, tulia. Akanyanyuka Jibril alayhi salam, anakwenda mlangoni, kenda kufanya nini? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Mabaradhuli, wanaume washenzi katika dunia hii wameizunguka nyumba ya Nabii Lut, wanataka kuvunja ule mlango. Eti Jibril na Mikail ndio wachumba wanawataka wawaingilie kinyume na maumbile. Ndipo akamwambia tuachie sisi, mimi ni Jibril na huyu ni Mikail. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib, muda wao wa kuangamiza ni asubuhi, si tumekuja mapema tu, na asubuhi iko karibu mno. Tulia, usiwe na huzuni wala hofu, hawa hawatotushinda sisi. Ndipo akanyanyuka komando mwenyewe mwenye mbawa 600, balozi wa Allah kwa manabii na mitume, malaika mkubwa kuliko malaika wote, mwaminifu wa Allah, msimamizi wa protokali zote za mbinguni. Jibril alayhi salam anasema nakwenda mimi kuwashughulikia. Sasa muda bado, umetuambia wanatakiwa waangamizwe alfajiri, anakwenda kuwafanya nini? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah.